Nadharat, huyo mwanamke yeye alimtizama na yule msichana naye vile vile akamtizama. Sasa yuwasifu ule mtizamo wa yule msichana kumwangalia yeye, asema nadharat, alimtizama yule mwanamke. Alipomtizama fa aqsadatil fuada bilahdhiha, mtazamo wake, jito lake alipomtizama, lile jito lile kwenda moja kwa moja mpaka katika moyo wake. Bilahdhiha, kwa mtazamo wake. Kwa hivyo mtazamo wa yule msichana, yeye alimwangalia, lakini yule mwanamke kumwangalia yeye, jito lake liliingia mpaka katika moyo wake wa huyu anayezungumza, huyo mshairi. Tuko pamoja nafikiri. Anasema nadharat fa aqsadatil fuada bilahdhiha, kisha thumma nthanat anhu fadhalla yahimu. Yule msichana alimtizama, baada ya kumtizama lile jito likaingia katika moyo wake, thumma nthanat anhu, halafu akageuza uso wake, inthina, akageuza uso wake yule msichana akaangalia kwengine. Alipoangalia kwengine, fadhalla yahimu, akabakia huyu sasa mwenye kuzungumza, akabakia yuko katika hali ya hiyam, yuko katika hali ya mchanganyiko, hali ya kero na dukuduku na tashwishi, ashamtia katika wahka. Anamtizama kisha akaangalia, pengine ampepesa macho kidogo akamwona. Sasa jito lake na jito la huyu, macho haya mawili yakapambana. Kisha yule msichana akaangalia kwengine. Huyu alipotizamwa jito liliingia ndani ya kifua chake lile la kwanza. Alipotizama mbali yule msichana, anasema fadhalla yahimu, akabakia katika wahka. Sasa tizama tashbih ya kilugha, anasema falmautu in nadharat wa in hiya a'radat waq'u sihami wa naz'uhunna alimu. Yule msichana kuangalia kwake kwangu na kuangalia mbali ni sawa sawa na mtu kunidunga mshale. Mshale ukiingia waumiza na ukitoka waumiza. Waq'u siham ni kama mshale kumwingia katika mwili wake, wa naz'uhunna, na yale maumivu ya kuingia katika mwili ule mshale na kutoka, yote ni moja. Angalia, hadha yataadhab bisababi nadhratihi ila almar'a wa bisababi nadhrati almar'a ilayhi, adhab, huzn wa alam yaishu fihi hadha الرجل. Yani kama yakulu shairun akhar, vile vile mshairi mwingine katika haya masala ya mtazamo wa wanawake, uraibu huwa kuangalia wanawake, asema wa kunta mata arsalta tarfaka raidan liqalbika yawman at'abatka almanadhiru ra'aita alladhi la kullahu anta qadirun alayhi wala an ba'dihi anta sabiru. Asema wa kunta mata arsalta tarfaka raidan liqalbika yawman at'abatka almanadhiru, saa zote unapokuwa ukipepesa pepesa macho yako ukiangalia wale wanawake wanaopita, huyu apita hivi, yule apita hivi, wamtizama huyu, wamtizama yule, wamtizama huyu, at'abatka almanadhiru, asema hii mitazamo itakupa tabu. Kwa nini itakupa tabu? Ra'aita alladhi la kullahu anta qadirun alayhi wala an ba'dihi anta sabiru, utaona mambo ambayo yote huwezi kuyapata wala hayo machache yake vile vile huwezi kusubiri nayo. Kwa hivyo yote huyapati wala robo yake pia huyapati, wala huwezi kusubiri. Kwa hivyo taishu fi hasra wa taishu fi alam wa taishu fi huzn. Zama kuna watu wengine wameoa, wana wanawake wao nyumbani, walillahi alhamd, pengine hata inaweza kuwa ameoa juzi juzi, lakini la yamliku basara, hawezi kuimiliki macho yake mpaka ashaoa, lakini bado kila msichana akipita tena aweza kusimamisha gari hasa amwangalie vizuri. Yahim, yuko katika hali ya wahka, huzn. Sasa kinachotokea hapa, la yamliku basara fala yasbiru ala ma yara, hawezi kujisubirisha na haya anayoyaona. Sasa moyo wake pale utamwambia, wewe umfanya haraka kuoa, ungemuoa huyu, ungemuoa huyu. Kisha aende tena kwingine, baada ya siku nyingine amuone mwingine, la, huyu anamshinda yule aliyemwona jana, mimi afadhali ningemuoa huyu, mimi ninafanya haraka, sijui kwa nini ninafanya pupa, ningesubiri. Sasa kila itakuwa wewe ukiona, tukikadiria kwamba huyo ulimuona ukamoa, idha ma malaka almuslimu basara Yabqa fi hasaratin wa huznin wa alamin wa nadama. Akimwona mwingine baada yawmain, baada shahr, baada shahrain, yataqallabu fi hadhihi alhasarat, ataiambia nafsi yake, bana, mbona ufanya haraka, huyu bana huwashinda wote, huyu. Sasa kile itakuwa wewe ukiona huyu mzuri kuliko huyu, huyu mzuri kuliko huyu, ila ma la nihaya, ila ma la nihaya. Lugha ya Kiingereza katika mathematics wanasema infinity, itakuwa haina mwisho. Wewe waona wazuri tu kila siku, utaona wazuri, utaona tena wengine wasoma aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanapoona wanawake namna hii, sample hii, wasema qul man harrama zinata Allah allati akhraja liibadi. Hiyo ilikuwa ni zina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, allati akhraja li ati halalish. Asema qul man, nani aliyeharamisha mapambo ya Mwenyezi Mungu? Haya mapambo ya Mwenyezi Mungu watu tutie macho nuru, atia macho nuru na mapambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakinahu ya'lam annaha nadhara muharrama, ya'lamu annaha nadhara muharrama, fahadhihi shubha yaqa'u fiha kama yaqa'u fi dhalika kathir min an-nas. Fayaqulu ash-sha'ir wa kunta mata arsalta tarfaka ra'idan liqalbika yawman at'abatka al-manadhiru ra'aita alladhi la kullahu anta qadirun alayhi wala an ba'dihi anta sabir. Utakuwa katika wahka, utakuwa katika hali ya gham ya hali ya juu, hutakuwa na raha kabisa. Lakini ghudh basarak kama yakulu Allah azza wa jalla fi surati an-nur fi al-aya al-30 wal aya al-31, katika aya 30 wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, aya ya 31 wa qul lilmu'minati yaghuddna min absarihin wa yahfazna furujahun. Angalia ile raha utakayoishi nayo, angalia ile raha utakayoishi nayo, angalia utulivu wa nafsi, angalia tumanina itakayokuwa nayo nafsi yako. Hutomwona mwingine mzuri kuliko mkeo, hutomwona mwingine mzuri kuliko halal ulionayo nyumbani kwako. Lakinaka idha taqallabta fi hadhihi alhasarat sawfa tataqallabu ila nadama la nihayata laha. Utakuwa wewe katika hali ya nadama, utakuwa katika hali ya huzn na alam, saa zote unaadhibika, kwa sababu hii picha unayoiweka katika akili yako itakujia mpaka usiku na mpaka siku ya pili, mpaka siku ya tatu. Pengine hata ukimwangalia mkeo humoni, waiona ile picha. Sasa wengine aitukua ile picha aliyoiona, halafu amweka na mke wake pale, azifananisha hizi mbili. Pengine aweza kujuta. Sasa shetani akamletea majuto, wewe humfanya haraka kabisa, mfanya pupa, huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa mzuri zaidi. Hii yote ni min taswili shaitan, yote hii min amali shaitan. Wa zayyana lahum shaitanu a'malahum fasaddahum 'anil sabil. Kwa hivyo lilmuslim yanbaghi an yatanabbah lihadha al-amr, ya kwamba al-ma'siyah turithu al-huzna wal-alam wal-hamma wal-gham. Maasi inasababisha mambo haya yote manne, unabakia katika ham, unabakia katika gham, katika hali ya huzni, hali ya alam, saa zote wewe unajuta. La yataqallab fi hadhihi alhasarat kama yaqulu Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi. Na huo ni mfano mmoja tumepiga peke yake, mfano wa nadhara, lakini maasi yako mengi. Kila maasi ukichukua, angalia ile ham, angalia huzn, angalia alam inayomsababisha Muislamu anapoingia katika maasi hayo, na inabakia hiyo athar katika maisha ya Muislamu, athar ya huzn na athar hiyo ya alam. Thumma ba'da dhalik al-athar as-sadis, athari nyingine ya sita min athari al-ma'siyah. Qala Ibn Qayyim ta'siru amrihi alayhi, ta'assur au ta'sir amrihi alayhi kwa masdar, mambo yake yanakuwa mazito. Hiyo ni athari nyingine ya maasi. Yaqul Ibn Qayyim ta'siru amrihi alayhi fala yatawajjahu ila amrin illa wajada annahu mughlaqan duna, haelekei katika jambo lolote muislamu huyu, la yatawajjah ila amr, haelekei katika jambo lolote, taban jambo zuri, illa wajadahu mughlaqan duna, illa ataliona jambo hilo limefungwa,